Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube channel yetu. They call me Charming Chuck.
Taarifa ya habari kutoka Don TV.
East 99.6 FM on Don TV Entertainment.
Leo niko na kijana ambaye anafanya vizuri sana hapo nchini Marekani na ambaye si mwingine kwa Freddy_boy official, jina ambalo anatumia Instagram. Pia niko naye hapa na mambo nakuaje?
Ah, safi sana bro, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa.
Hivi kwa kweli jina lako ni Freddy au na jina lingine?
Ah, jina langu kwa kweli, jina langu halisi mimi naitwa Ferdinand, but jina langu maarufu sana hapa mtaani wanazoea kuniita Freddy Boy, yeah. Freddy Boy, yeah.
Na kitu gani ambacho kilisababisha wewe ukaingia kwenye tasnia hii ya muziki?
Ah, kitu ambacho kinisababisha mimi niingie kwenye tasnia hii ya muziki, kwanza kitu cha kwanza ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakipenda sana.
East 99.6 FM on Don TV Entertainment.
Tangia niko mtoto sana ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana ujue, so na nikajigundua mwenyewe nina challenge, nikaona acha mimi mwenyewe niendeleze hapa hapa kwanza nilipofikia hivi, and then mambo mengine yataendelea huko baadaye Mwenyezi Mungu akisaidia, so yeah.
Okay. Na vipi umeyaonaje yale mapokezi yako, kwa sababu umekuwa kwenye level nzuri, watu wamefurahia sana kitu unachokifanya.
Ya kwanza kabisa mimi napenda kuwashukuru mafans wangu sana wote ambao walipokea mziki wangu, vile vile napenda tu kuwashukuru watu wazima wote ambao walipokea na kusikiliza mziki wangu, kwa sababu huwaga kila nikipita nasikia comment ni nzuri sana na wananiambia niendelee na hichi ambacho nakifanya, so ni kitu kizuri sana na kinazidi kunipa moyo mimi kama mimi kijana ambao bado nakuja kwenye industry.
East 99.6 FM on Don TV Entertainment.
Hicho ni kitu kizuri sana na nimefurahi sana kwa kupokelewa na nini kama hivyo ya.
Ilikuwa ndani ya ndoto zako kuja kufanya mziki au umejitolea kufanya kama wengine wanavyofanya tu, hujachukulia kama ni kazi kwako?
Ya, kama nilivyosema mwanzo, mimi nilikuwa najigundua kama na challenge bado nipo mdogo. So na nilivyokuwa mdogo kipindi tuko kule ambapo tulipotokea kule, nilikuwa nafanya fanya mazoezi baadhi ya bendi fulani pale, bado nipo mdogo mdogo na najitahidi kuimba imba. So nilipofika huku then nikaona kwa nini nisifanye sasa, na mimi nina uwezo, najiamini mimi kama mimi. So nikaona acha basi nikaendeleze tu kipaji changu man.
Okay.
Yeah.
East 99.6 FM on Don TV Entertainment.
Kusema kweli mziki wako umepiga hatua na watu wengi wamefurahia sana kitu unachokifanya.
Appreciate.
Yeah. Na kuna wale mashabiki ambapo nilipata kufuatilia Instagram yako, kuna wale ambapo walikashifu sana mziki wako na wale ambapo walifurahia. Vipi unachukuliaje yani pande zote mbili?
Huwaga nafurahi sana kusikia watu ambao wanakashifu mziki wangu, vile vile huwaga wananipa moyo sana wa kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Na wale ambao wanakubali mziki wangu waendelee kukubali hivyo hivyo. Kwanza nawashukuru sana na watarajie kusikia kazi zangu nzuri ambazo zinakuja hapo mbeleni, so wawe tu tayari kabisa ya. Ndio naweza nikasema hivyo.
Okay. Na vipi ndani ya familia yako, vipi wamejitolea kukupa support aidha bado ni wapinzani kwa upande wako?
Naweza nikasema support kwanza ilianza nani, tuseme ndani ya familia yangu kwanza vile.
Mm.
Unajua nilivyoanza mziki, nilijaribu nilivyoenda kurekodi mziki wa kwanza pale, nilijaribu kushirikisha watu mojawapo kati ya familia yangu mle ndani, wakaniambia kwamba uko fresh nini. Kwanza first of all nilivyoenda kurekodi first song, nilienda kuonana na brother pale, nikamsikilizisha, sikiliza hii kitu kwanza, unaonaje?
Yupi huyo?
Brother yangu Frank, anaitwa Frank pale, ni mmoja wapo kama nani, ni mmoja wapo kati ya vijana ambao wameanzisha nani sanaa la uigizaji hapa nani hapa Iowa, yeah.
Okay.
Nikamsikilizisha pale, nikafika pale nikamwambia, bwana bro, sikiliza kwanza hii kitu hapa, unaonaje hapa? Ah, akaniambia sio mbaya sana, ila endelea hivyo hivyo tu kwanza.
East 99.6 FM on Don TV Entertainment.
Hicho kilinipa moyo sana. Na nilipokuja kuachia ngoma yangu ya kwanza ile, kwa sababu unajua ile ngoma yangu ya kwanza niliongelea sister yangu jue vile anaolewa pale. Sasa first one nilivyoenda kurekodi, nikaja na ngoma nani nyumbani pale, nikamwambia bwana, sikilizeni kwanza hii surprise hapa nimewaandalia hapa. Nika play song pale na nika play song mezani pale, kasikia comment sio nzuri sana, wakawa wamefurahia kabisa.
Kwa hiyo wakawa wamefurahia wote. Okay.
Naweza nikasema hapo hivyo ndio tuseme ni mwanzo wa kunipa support. Ndio watasubiri waone kazi zangu ambazo zinakuja, nitaona kama nani, ndio nitaona kama watachukulia.
Aje kwanza.
Okay. Nina swali lingine kwa upande wako kwamba vijana wengi sana wanapokuwa wapo Easter wanaweka maofficial. Kwa nini na wewe mpaka uweke official?
Jina official, unajua official inatambulisha mtu kama vile yani official wewe nani, mimi kama mimi yani, ndio maana nimeamua kuweka official. Hapana, mimi mwenyewe tu tuseme ni mimi na nilipenda tu kuweka official na ni kitu ambacho kina make sense, inanitambulisha jina langu kama mimi Freddy Boy Official. Kisema ile official namaanisha kwamba yani official kweli, yani ni mwenyewe huyu. Then nikaweka official.
Kwa wale watu ambapo hawamjui Freddy, Freddy ni mtu gani yani?
Cha kwanza napenda ujue Freddy Boy wana ni mtu mmoja ambaye ni yuko smart sana, yani napenda kucheka na watu, napenda kufurahi, mkubwa kwa mdogo nini, napenda tuna enjoy pamoja nini, yani sipendi mambo ya ubaguzi ubaguzi nini na nini, unajua vile. Yani napenda tu nani kila mtu tuwe na furaha tu yani, unajua vile. So ndo kama hivyo ninavyokuwa.
Okay. Freddy, mwanzo wako kwa kweli umeonyesha kwamba umekuja vizuri na uko kwenye game ya muziki. Na ukiangalia pande zote nani hapa nchini Marekani kuna wapiga muziki ambapo walikutaniwa kama vile Martin Classic, Mandi Bushiri, pia wote hao ni wanamuziki.
East 99.6 FM on Don TV Entertainment.
Unaweza kujisikiaje siku moja na kutanishwa nao mnapiga show kwa pamoja? Wewe kwa upande wako unaweza kuchukuliaje?
Unajua hicho kwanza kitakuwa ni kitu kizuri sana kukutanishwa wasanii pande toka nani pande zote huko. Ni kitu kizuri sana mimi kama mimi ambao kwanza bado ndo naanza, wenyewe wametangulia kwenye game. Unajua kukutana na watu ambao wametangulia kwenye game huwaga ni kitu kizuri sana, mtapata time maybe mna share ideas, mna ya mambo kama hayo hivyo nini na nini.
Okay.
Then mambo mengine yanaendelea, inakuwa ni kitu cha furaha sana. Yani najisikia yani nitakuwa so happy sana kukutana na wenzangu wasanii pale, kwa sababu kuna mambo mengi tutaongea pale nini na nini ya.
Okay. Kitu gani haswa Freddy akitaka kufaniziwa yeye hawezi kuwa anafurahi kabisa, anakuwa kama vile hapendi, amekosewa sana?
Kitu cha kwanza yani kabisa, yani mimi huwaga sipendagi mambo ya umbea umbea sana. Sipendagi yale mambo ya magroup magroup, yani kama vile tuseme unajua kuna vijana fulani huwaga wanaweka yale magroup and then wanaanza kuongelea na ni sijui mambo ya wanaanza kumuongelea mtu fulani na nini.
Kama upi huo?
Huwaga najiepusha sana hivyo vitu. Sasa nikionaga mtu huwa kama vile ananipeleka sehemu kama hizo hivyo, sipendagi sana, napendaga kuwa niwe separate naye yani. Tuwe tunaachana kidogo ya.
Okay.
Ndio sipendagi sana yani, na mengine naweza nikasema ndo yote hayo ya, ndo yote naweza nikasema.
Nafasi gani ambayo Freddy hatuwezi kumuona akiambatana na watu fulani kama vile baa wapi?
East 99.6 FM on Don TV Entertainment.
Nafasi gani ambapo yeye hawezi kuwepo kabisa hata tumtafute?
Mimi siwezi kuwepo, huwezi ukaniona na makundi fulani fulani ambayo yani hayashikiki vile. Unaona kuna kundi fulani unaona ukifika mtaani hivi unaona kundi fulani hivi wana yani unaona hata kwa mavazi nini na nini unayaona vile, unaona kabisa hata mzazi akipita pale akiangalia, kundi mbona waoni fulani tu hao, yani sehemu kama hizo huwezi ukanipata kabisa, hata kwenye basi sijui sidhani kama unaweza ukanipata sana. Mimi ni mtu ambaye napenda kuchill home na napenda kufikiria yajao zaidi, future zangu nini na nini, unajua vile ya ndo napendaga sana.
Okay. Hivi kwenye mziki wako wa kizazi kipya vipi kumshatolea mtu yoyote ule kutunaniwa kukupa support kama vile manager?
Naweza nikasema bado mimi najipeleka mimi kama mimi, hajatokea bado, ila akijitokeza itabidi tufanye kwanza maongezi kwanza.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado unajipeleka mwenyewe, unajiendesha mwenyewe.
Ya najiendesha mimi kama mimi mwenyewe tu, ile nusu kidogo napata inaenda ya.
Okay. Pia tumepata kuona hapa kwamba una wimbo mwingine ambapo unakuja very soon ambapo unatambulika kwa jina la Komando.
Ya, hiyo ni kweli kabisa. Yani kuna wimbo fulani hivi nimeandaa mimi,
Ni wa kikomando komando kivipi yani mpaka ukapata idea kuweka komando?
yani komando, unajua nikizungumzia komando, komando ni mtu fulani hivi ambaye anakingia kitu fulani hivi, unajua vile. Na
Kwa wakati gani sasa unafikia tu hadi ukiingia kitu fulani?
unajua yani ni umo tuseme nazungumzia kidogo ni nusu ya mapenzi, unajua. Unajua vile unakuwa na mpenzi wako tuseme nini, unakuwa unamkinga yani wengine wasiingie vile wasiibie, yani sasa mimi ndo nakuwa ni komando wake, unajua vile.
Wasikuibie.
Yani hapa hakuna mwingine, mimi ndo komando wako.
Vile kama naongelea kama hivyo hapo na ni wimbo fulani ukisikiliza kwa makini sana hivi nadhani utapata ladha mwenyewe na utajua ni nini sana ambayo naongelea mle ndani ya.
Hivi pana tofauti gani kati ya washikaji wa Chicago na washikaji wa Des Moines?
Washikaji wa Chicago, naweza nikasema hakuna tofauti yoyote, japokuwa tu unajua kila watu wana lifestyle yao, unajua vile kule walipo na sisi huku tulipo tunajua jinsi gani tunaishi huku na wenyewe wanajua nani wanavyoishi wenyewe kule. So siwezi nikasema wana utofauti fulani au wana utofauti nani, wana utofauti upi hapa. Siwezi nikasema sijui, yani niseme hivyo sijui.
Ushawahi kujutia kitu chochote ambacho ushawahi kukifanya?
Sijui kama kujutia kwa kweli niseme ya kujutia bado sijawahi.
Hujawahi? Yaani kila kitu wewe unafanya kabisa kiko vizuri.
Sijawahi bado. Naweza nikasema nilishawahi fanya hivyo vitu but itakuwa ni long time sana, sidhani, yani sikumbuki, labda ishapitia huko na nishasahau kabisa, but right now nachoweza kusema sijawahi tuseme mimi.
Kwa upande wako wewe Freddy Boy, unachukuliaje haya mashindanisho ambapo yako hapa Marekani?
East 99.6 FM, Don TV Entertainment.
Kuna wamoja ambapo wanajiita kwamba wao ndo maofficial na wale machipukizi hawana nafasi. Wewe unaweza ukaongea nini na ni kwa upande, kwa sababu wewe ni chipukizi bora ambayo unafanya vizuri hapa nchini Marekani.
Aha. Unajua kitu cha kwanza nataka nikwambie, unajua mimi kama mimi nilianza kwanza kufanya, nilisema sikuamua tu nianze kufanya mziki tu ghafla pap. Hapana. Before mimi sijaanza kufanya mziki, niliangalia kwanza wasanii wenzangu kwanza wanafanya nini kwanza.
Okay.
Niangalie kama wanafanya nini huku and then niangalie nini nitakuja nacho ili niwe different kidogo, tusionekane tunafanya mziki mmoja, unajua vile.
Okay.
Nikaangalia kwanza, wanafanya mziki fulani hapa, acha sasa na mimi basi nije humu kwanza nione kama watu watanichukuliaje mimi. So naweza nikasema mashindano siku zote huwa yapo. Na yule mshindi anaonekanaga, yule ambaye anafanya bora zaidi ndio huwa anaonekana siku zote. Na kama hujafanya vizuri utaonekana vile vile. So mashindano sio nani ni mazuri na sio mabaya vile vile. Yeah.
Okay. Pana mji hapa Marekani ambapo uliwahi kutembelea, lakini kwa kile ambacho ulichojionea hupendi tena kurudia tena kwenda nafasi hiyo?
Sehemu ambayo nilienda kwa kweli nilienda sehemu fulani hivi, tuseme nilifika Florida pale. Naweza nikasema kitu ambacho niliona sijaona kitu ambacho nani sikufurahia pale, but vitu vingi nimependa sana pale ya.
Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho ulikiona ni kibaya ulipoenda wewe.
Ya, naweza nikasema hivyo ya.
Hivi kuna wale watu ambapo wana maswali mengi sana mno kujiuliza kwamba Freddy Boy ni mzaliwa wa wapi?
Oh.
Sijui unaweza ukawaambiaje hapo, kwa sababu mastaa wengi sana waga wanajificha wapi alipozaliwa, jina lake kamili. Sasa vipi kwa upande wako wewe?
Okay, unajua mimi kama mimi kwanza ningependa watu wajue kwanza mimi ni Mkongomani, ujue ni Mkongomani but sijazaliwa Kongo. Mama, mimi nimezaliwa Tanzania na ndo nimekulia hapo hapo.
Umezaliwa maeneo gani? Tanzania. Tanzania sehemu gani? Mkoani gani Tanzania?
Tanzania Kigoma pale, Kasulu pale.
Kigoma wilayani? Okay.
Unaona ya. Sana nikasema mimi ni Mkongomani ila mama na baba yangu wamezaliwa Kongo, na ndio vile wanasemaga utafuata ukoo wa wazazi wako vile vile, kwa sababu mama na baba wamezaliwa Kongo na sisi tutaitwa ni Wakongomani, lakini mimi nimezaliwa Tanzania na nimekulia pale Tanzania.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
East 99.6 FM, Don TV Entertainment.
Tumepata kuona Cheza pia Komando. Tutegemee kingine kitu gani hapa katikati ambacho tutakuja na cha tatu kutoka na Cheza pia Komando?
Jamani, mnachoandalia bwana, nasema naweza nikasema ni sukari, yani tuseme, kwa sababu
Sukari inaenda kwa jina lipi yani?
sijamaanisha kwamba sukari ni nyimbo, namaanisha kwamba sukari yani wategemee kupata vitu vitamu vitamu, yani vitamu tamu, unajua vile, kwa sababu kuna nyimbo kali sana ambazo naandaa zinakuja sana na naamini watafurahi, watazipenda.
Okay.
Kikubwa tu nachoomba ni support kutoka kwao yani.
Kwa hapo unapoishi, nafikiri una watu wengi sana na pia ni waimbaji wanapiga mziki kama wewe. Unauonaje utofauti wako na wao?
Cha kwanza naweza nikasema mziki tunaofanya, unajua mimi nafanya mziki, naweza nikafanya mziki na mtu mwingine anafanya mziki, lazima kutakuwa na utofauti.
Okay.
Yeah, naweza nikasema tu mziki wangu na wao utakuwa ni una utofauti vile vile, na watu watakuwa wanaona utofauti uko wapi vile ya. Yeah.
Na vipi katika kampani yako ambapo unakuwa nayo karibu, vipi kuna watu ambapo sijui una share nao story moja mbili tatu kama vile madancers yao?
Yeah, kama wale unawaona pale, naweza nikasema kama vile ulivyowaona kwenye, kama uli participate kuona wimbo wangu wa Cheza mle ndani.
Ya, nilipata kuona.
Yeah, kuna wale madancers mle, yani wale ni timu yangu mimi. Unajua mimi kama mimi sikuamua tu kuanza hivi ghafla, nikasema acha kwanza nikajipange kwanza. So nikaona mimi kama mimi nahitaji kuwa na timu yangu, ma auntie, ma actor, natakiwa kuwa na timu yangu mwenyewe kama vile madancers wangu.
Okay.
Nikajaribu kuangalia vijana, kati ya vijana fulani hapa wanafanya dance, nikajaribu kuongea nao, ni moja mbili tatu, mimi nahitaji madancers katika muziki wangu ambao naofanya.
It's the 99.6 FM on the Don TV Entertainment.
Nahitaji vile vile kuwa na madancers kwa sababu japokuwa unajua mimi ni msanii, right? Na msanii unatakiwa kujibrandi mwenyewe, unatakiwa kwanza kujibrandi kwanza mwenyewe kwanza, unajua.
Okay.
Nikasema itapendeza sana mimi kuwa na madancers wangu kwa sababu na itakuwa vile inanisaidia sana kama
Wakujipushi wewe kama wewe.
ya mimi kama mimi, mfano vile ikitokea kama vile naenda kuperform sehemu fulani, itahitaji niwe na madancers nyuma yangu, na muziki ninaofanya mimi ni kama vile tena wa dance, unajua vile yeah.
Okay.
Kaamua tena nianzishe timu yangu pale, ile inaitwa ni Masaka Team.
Masaka team.
Yeah, ndio jina ya timu yangu nianzishe.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna wale watu ambao wanaweza kuwa na swali moja mitatu kwamba Masaka team ni watu wa aina gani?
Yeah, huwaga ni hizo hayo maswali ni mengi sana, watu wananiulizaga hivyo sana. Unajua niliamua kuweka Masaka Team kwa sababu gani? Nilivyostoriwa story na nilivyosimuliwa storia na wazazi wangu kule walipotoka, ukoo wetu sisi kama sisi ni unaitwa ni Masaka, ule mtaa wetu ndo Masaka kule Kongo, ndo nilivyosimuliwa vile nikasema hapa inaweza ikapendeza sana nikiweka Masaka Team kwa sababu inanitambulisha nani kule nilipotoka.
Okay. Okay.
Watu wakisikia hivi hata kule nani ambapo walipo kule wanasema ah, nani mtoto wetu huyu hapa ameanzisha kitu kule fulani, kwa sababu ukiangalia kabisa na nishafuatilia story yangu kabisa kule katika ukoo wetu kabisa haijawahi tokea msanii, unaona, haijawahi kutokea msanii. Yani mimi ndo nitakuwa niseme ni wa kwanza kuanzisha hii game pale, unaona vile yeah, ndo kama hivyo kabisa.
Shukrani sana, hongera sana.
Asante sana man, thanks. Yeah.
Ya, kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako kwa sababu miongoni mwa walio wengi wanapenda wasikie kitu cha mwisho kutoka kwa Freddy
It's the 99.6 FM on the Don TV Entertainment.
Official.
Kitu cha kwanza nataka kuambia mashabiki zangu msikonde, kuweni tayari muda wote ule nitakuwa na drop a new song. So nachohitaji kwenu sana, tuzidi kupana sapoti. Mimi ni kijana bado mdogo, naanza hii game ya muziki, nitahitaji sapoti yenu vile vile kutoka kwa wazazi, wakubwa zangu, dada zangu, kaka zangu. Nahitaji tu kikubwa ni sapoti kutoka kwenu. Bila nyinyi mimi siwezi nikaweza, kwa sababu nyinyi ndio mnayo nguvu ya kunipush mimi kama mimi, unaona vile.